Neema ya Mungu. Haingelikuwa Mungu, mimi Esperance singefika siku ya leo, singeishi mpaka leo. Lafu nakaaka na kutafakari wakati ile bomu imeripuka na imeweza kutusambaratisha, na ilipoweza kutusambaratisha, kila mmoja akaweza kupoteza maisha yake. Kila mmoja akapoteza maisha yake. Haleluya. Kila mmoja kawa amepoteza maisha yake. Kule liko nitupa mimi. Hey, kama ule umetoka kusikia ile wimbo, ikawa imekata huu mguu, huambwa mikononi mguu wa bandia. Sio kusema mfupa ilivunjika wakaweka chuma, hapana. Ni kama vile unavyoona hivi vipande vya mikono, na ndivyo hiki kipande cha mguu kipo. Sikujua wapi ambako kipande cha mguu kiliweza kurukia. Imekata mikono yote miwili, mahali ambapo vipande vya mikono vilirukia, sikujua ni wapi viliweza kurukia. Imepasua mbavu za upande wa mkono wa kulia mara mbili, imepasua ulimi mara mbili, imepasua na mdomo mara mbili upande huu wa kushoto. Hey, tumbo ya kwangu nilikuwa mjamzito wa miezi 6, tumbo ya kwangu imepasuka hivi mara mbili hadi chini ya kitovu kabisa, tumbo ikapasuka. Mtoto aliyekuwa tumboni wa miezi 6 akarukia chini na akawa amepoteza maisha yake. Na huyu niliyekuwa nafuatisha kwa ujauzito, naye siku ile na tarehe ile akawa ametimiza umri wa miaka 2, hakuishi, naye akawa amepoteza maisha yake. Sasa nikijiangalia mimi Esperance ni nani niishi mpaka leo? Sikutoa rushwa kwa Mungu, hapana. Na sio kusema mimi nilikuwa bora kuliko wale ambao wakati tumeripukiwa na bomu na sote tukawa tumepoteza maisha yetu. Sio kusema mimi ni bora nifike mpaka leo. Hebu mtoto wa Mungu, fika mahali ambapo ujitazame tu, uanze tafakari, fulani alikuwa msomi kuliko mimi, yuko wapi? Hayupo. Tafakari, fulani alijenga gorofa, yawezekana alijenga gorofa 3, sio mbaya kujenga, ni vizuri, lakini amefariki, ameiacha. Waliokuwa na pesa kuliko wewe na kuliko mimi wameziacha. Sio mbaya kuwa na pesa, sababu pesa zinafanya kazi ya Mungu, zinatusaidia hata kutunza watoto wetu, hata na sisi wenyewe. Lakini utafakari, pesa, gari, gorofa isikutenge na Mungu wako wa mbinguni, isikutenge, sababu hivyo vyote vinapita duniani, vinapita. Lakini jina la Yesu Kristo Mnazareti ni jina ambalo litadumu milele na hata milele. Urembo niliokuwa nao, kuzalau mtumishi wa Mungu, kuzalau waumini wenzetu, kumwibia Mungu fungo la 10, ahadi kwa kazi ya Mungu bila kutimiza, ile urembo wangu na unene niliokuwa nao hauyanirudishia vipande vya mikono. Nimebaki hivi hivi tu. Nini tutajivunia chini ya mbingu? Nini? Biblia imesema hii mwili yetu inafananishwa na majani, nyasi. Nyasi zinakuwa za thamani wakati hauyazikata, lakini ukizikata tu usamani wake unaisha, zinanyauka. Mtoto wa Mungu, fanya kazi ya Mungu kama vile hutaifanya tena kesho, sababu ajuaye ya kesho ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Jana tukapokea ushuhuda wakati bomu imeripuka, imenifanya kama vile unavyoniona. Iliponifanya hivi, mtu wa Mungu, nani atakuja kuchukua maiti zetu tuliokuwa nao jana? Ni pale niliweza kuishia. Bomu imeripuka, na kama iliripuka, Chanzo kubwa ni kwa sababu ya Yona aliyekuwa katikati yao Esperance. Kwa ajili ya Yona, wale aliokuwa nao kwenye meli, shehena ilitupwa baharini wakapoteza. Na mimi baadhi ya wale tuliokuwa nao mashineni walipoteza maisha yao sababu ya nani? Ya Yona Esperance aliyekuwa katikati yao. Naambiwa twende tufanye kazi ya Mungu. Nasema huko sina faida, acha nende kwenye kazi yangu. Kule nilikoenda faida niliyoenda tafuta kule, nimebaki bila mikono, nimebaki bila nini? Bila mguu. Kwa hiyo pale tulipoishia jana ni wakati bomu imeripuka na tukapoteza maisha yetu. Nani atakusanya maiti yetu kwenda kuzika? Wale madaktari waliokuwa na tibu wakimbizi kambini wakaenda kuchukuliwa, wakasema njoo mchukue hizi maiti mwende kuzika. Nasikia wale madaktari walipofika pale, baadhi ya wengi ndio waliosagikaka kama mihogo, wengine ilikuwa ni vipande vipande, kichwa hakipo, mikono haipo, paja moja haipo, utakuta wengine kipande cha chini kyote hakipo. Hakuna umeme ya kulinda hizi maiti ili zisioze. Wafanye nini? Ikabidi wachukue turubai wakaenda inyosha kwenye chumba cha mochwari. Nasikia wakakusanya sasa hizi maiti. Walipozikusanya, jinsi walivyokuwa wananisimulia mtu wa Mungu, wanasema utafikiri ni maharage waliokuwa na mwanga kwenye turubai. Baada ya kuwa mwanga pale kwenye ile turubai, ikabidi tangazo ipelekwe redioni kwamba jamani, yeye kila mtu ambaye ndugu yake alienda mashineni au alituma mtoto wake mashineni aende pale kwenye chumba cha mochwari ambacho kiko kambini. Ikabidi watu waje kwa wingi, sababu ni bomu imeripuka na watu wengi walisikia, ila hawakujua imeripukia maeneo gani. Kwa hiyo ikabidi waambiwe maeneo ambako bomu imeweza kuripukia. Kwa hiyo nasikia mtu wa Mungu, walipofika pale kwenye kile chumba cha mochwari, kutokana na ile bomu jinsi imeharibu miili ya watu, hawezi ukamfahamu ndugu yako, hawezi ukamfahamu hata mzazi wako. Sasa unapoingia mule kwenye kile chumba, jinsi walivyonisimulia, nasikia wale waliokuwa wanalinda kile chumba wanakwambia kwamba kama umefikia kwa kipande cha mkono, kile kile kipande cha mkono kichukue na kwenda kuzika. Walikuwa waruhusu mtu kuchukua vipande viwili, hapana, sababu ni wengi ambao wamepoteza maisha yao. Kama ni paja moja umefikia, hiyo hiyo chukua na kwenda kuzika kaburini. Kama ni kichwa, kile kile kichwa kichukue na kwenda kuzika kaburini. Kama ni kautumbo, hako hako na kwenda kuzika. Hauwezi tena kumjua ndugu yako. Kwa hiyo nasikia baada ya hivi vipande vipande vyote kuisha, watu wa Mungu, nasikia kukawa kumebaki wale waliosagika sasa kama mihogo. Kwa hiyo wanapoingia mule, wale waliosagika kama mihogo na mwili wa kwangu, nasikia wanapoingia, unakusanya kasehemu kadogo tu, unaweka kwenye shuka, mnaenda zika kaburini, hivyo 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 hivyo. Nasikia baadaye mili yote ikawa imeisha. Ndugu zangu, mimi wako tu kwenye kulia, Esperance amekufa, Esperance amekufa. Lakini wakuinuka pale waje wachukua maiti yangu, mtu wa Mungu, hakuonekana. Naambiaka watu wa Mungu, kutoka Sake na Goma ni karibu, ni kilomita 27, lakini Mungu akawa amefunga akili zao ili baada ya siku kadhaa atajitwalia utukufu ya kunirudisha duniani. Kwa hiyo kila mtu akawa amehakikisha hakika kwamba amezika nani? Ndugu yake. Nasikia wakawa wamefunga mlango. Viganja vyangu vya mikono vilikoenda zikwa, mtu wa Mungu sikujua vilikwenda zikwa mpaka leo hii. Huu sasa ni mwaka wa 27, sina mikono miwili na sina mguu mmoja. Mahali walikwenda zika, Kipande cha mguu sijui kilikwenda zikwa. Walikwenda zika mtoto aliyetoka tumboni ule wa miezi 6, sijui kaburi yake iliko. Na ule ambaye nilikuwa nimefuatisha kwa ile ujauzito, kaburi yake sijui iliko mpaka sasa. Sababu ilikuwa ni kuingia ule ambao amefikia, kama ni kipande cha mkono, kama ni kichwa, unaenda zika. Kwa hiyo vipande vyangu vya mikono na kipande cha mguu na watoto wangu wawili nao walienda kwa namna ile, mtu wa Mungu. Sijui mahali ambapo kaburi yao iko mpaka sasa. Kwa hiyo baada ya hapo nasikia wakawa wamefunga mlango. Walipofunga mlango, imekuwa siku ya kwanza. Na cha ajabu kilichotendeka, hakuna siku ya bure ambayo mtu alikuwa hafariki pale kambini. Lakini Mungu wa mbinguni ili ajitwalie utukufu, baada ya siku 3 mimi kusaulika ndani ya kile chumba, hakuna cha mtu kufariki. Yaani ilikuwa na kwa siku moja kulikuwa kuna fariki zaidi ya watu 40, watu 50, watu 100, lakini kwa siku 3, acha Mungu aitwe Mungu, hakuna mtu kufariki. Mlango umefungwa kabisa, na wamehakikisha kwamba maiti zote zimeshafanya nini? Zimeshazikwa. Nasikia ile siku ya 3 wakati madaktari wameweza kuingia kwenye vyumba, wako wanatibu wagonjwa, wanatibu wagonjwa. Mkuendelea kutibu wagonjwa, nasikia mmoja wapo akawa ameona funza wamechomozea hivi chini ya mlango. Hey, kwenda kuwaona nje, huyu akashtuka akasema, kwenye hiki chumba kipi kinaendelea ndani ya hiki chumba? Kipi? Nasikia wao kwa wao wakaongea, mwingine akasema yawezekana damu za wale watu walioripukiwa na bomu baada ya wao kwenda kuzikwa, yawezekana sasa zile damu zimeisha haribika. Kwa hiyo inabidi tuite wale wanaohusika na usafi waje wafanye usafi wa hiki chumba. Kwenda kufungua mlango, mtu wa Mungu, wanakuta ni mwili ya Esperance na zile damu za wale watu zimesha kuharibika. Sababu ya nini? Ya kutokutii. Kwa wale watu wa Mungu ambao hatukuwa nao jana, yawezekana umewahi kuniona kwenye YouTube, Facebook, WhatsApp, na ulipoona yawezekana ukaanza wazo ukasema, hawa watu wa kushuti kuna mambo mengine wanaedit ya kuweka ndani ambayo hata haipo. Ni kweli mtu hana mikono anaweza weza ogesha mtoto, mtu hana mkono anaweza weza kujilisha chakula mwenyewe, au anaweza weza kusonga ugali. Jumapili utaona live mwenyewe nitasonga ugali hivi hivi kwa vipande vya mikono. Tena ugali wangu na kwaka mtamu, watu wanakumbukaka kunawa mkono baada ya kula. Hey. Kusudi ni wa ushuhuda kwenu leo, nibaki bila mikono miwili na bila mguu mmoja, ni kwa sababu ya kuto kumtii Mungu. Wakati ametuma watumishi wake kwangu na kunambia nibadilike, na nisipobadilika, kuacha tabia mbaya nilizokuwa nazo kipindi cha nyuma, atanipa adhabu, na ile adhabu itanifanya mimi kuwa ushuhuda kwa watu wake ulimwenguni. Na kule ambako sitafika, nyimbo zitafika huko, na yeye mwenyewe ataokoa na kuponya na kufungua wenye problem mbalimbali. Nimekumbuka habari ya ushuhuda ya wimbo. Kipindi nimeondoka ndani ya nchi yangu ya Kongo, nikawa naingia kwenye nchi ya Kenya, maeneo fulani. Nilikuwa na mkutano mkubwa sana. Ukifika Mombasa unaingia maeneo panapoitwa Kilifi. Nilikuwa na mkutano mkubwa sana wa Injili sana. Ilikuwa wiki nzima ya nje, watu walizidi 1500. Nikamaliza ule mkutano wa nje, tukaingia tena Semina. Hey, kumbe kwenye ile mkutano mama mmoja akawa amenunua CD. Aliponunua CD akaenda nayo nyumbani kwake. Mume wake alikuwa amekaa kwa muda mrefu hali ya kuwa paralyzed. Mama ameweka CD akamwambia, hebu kwa kuwa wewe sikuweza kukufikisha kwenye ile mkutano, hebu angalia hii CD, naenda sokoni kununua chakula. Baba anaendelea kufuata CD, anaendelea kuiangalia. Mama alitoka sokoni akamkuta huyu mama ameinuka, huyu baba ameinuka kwa kile kitanda iko natembea mwenyewe hivi na miguu. Shuhuda kubwa imetendeka sana maeneo kote nilikoenda. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe, kama unaniona hapa, sijaja kukuonyesha vipande vya mikono, hapana. Nimekuja kumhubiri Kristo Mnazareti, wala sijaja hapa kukuuzia madudu. No, no, no. Tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Muwe makini sana, utauziwa madudu mpaka lini? Madudu ya udongo, sijui ya maji, sijui ya mafuta, sijui vipande vya sabuni. Nani kakwambia Yesu aliponya kwa njia ile? Jina lake linatosha. Jina la Yesu linatosha. Kama nimeweza kusonga ugali, kama nimeweza kujiogesha mwenyewe, kama nimeweza kufunga aka kamkanda aka. Nani aliyenifunga aka kamkanda? Wala hayupo kabisa. Nani alinifunga aka kamkanda? Yuko wapi? Yuko wapi? Au ambaye amekafungua ni nani? Ni mafuta amenifunga kamkanda. Haleluya. Jina la Yesu ni jina kuu lipitalo majina yote. Sikuvunja mlango ya mtu, nimeenda iba kitu, hapana. Kilichotuma nimebaki bila mikono miwili na bila mguu mmoja, natembea kwa kuchuchumaa. Wapendwa, ni kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu, kutokutii sauti ya Mungu. Nakumbuka kipindi fulani nimeweza kwenda kushuhudia watu na kupeleka ujumbe ule, kama vile tulipokea wa kwanza jana, na sasa na kuendelea, tutaendelea kupokea zingine ujumbe. Na alikuwa ni mkutano wa nje. Kaambia watu sogeni, ni muda ya maombezi. Watu waliposogea mbele, mtu wa Mungu, kwenye nchi fulani, maeneo fulani, mama mmoja nikaona ghafla analeta kijana wake. Huyu kijana alikuwa ameshikiliwa mikono na ndugu zake wawili na mama watatu, wanaongozana, wanaongozana, wanaongozana. Walipofika madhabahuni, mama kaninongoneza na kusema, huyu kijana wangu huu mwezi ametimiza mwaka mmoja na miezi miwili kwenye uchawi. Alikuwa mzima tu na alisema yuko mzima tu, lakini ghafla akawa amerukwa na nini? Na akili. Kwa hiyo tumempeleka kwa mganga wa kienyeji, jibu hayapatikana. Kitu tunamwona pale mwili wake wote mzima ni chale na irisi kiunoni na ingine wamemfunga hapa begani. Kanambia mama, shuhuda zote ambazo umetushuhudia, hakika tunaamini Mungu yupo.
Ule ule Mungu ambaye amekutendea haya, hebu muombe na mimi uchaa uondoke ndani ya mtoto wangu. Kasema mumupigisha hapa magoti. Kijana kapiga magoti. Nikaita mchungaji mwenyeji, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Mungu alionekana sana. Mtoto akafunguliwa, akawa mzima. Ile ile siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi kijana kafika ni mzima. Jumapili wakafika kijana ni mzima. Kabla sijaondoka, ili Jumatatu mimi niondoke nende nifanye mkutano maeneo pengine, nikasikia moyoni niambie wandugu na wazazi wa huyu kijana wasimrudishe tena kwa mganga wa kienyeji, na ile hirizi tuichome iliyoko kiunoni na begani, na yale madawa ambayo wako nayo nyumbani wailete tuichome. Kweli nikawaambia, nilipoambia wakaenda leta yale madawa tukaichoma, na hirizi tukazichoma, mtoto mzima kabisa. Nikamwambia baba yake na mama yake na ndugu zake, jamani, mimi naondoka kwenda maeneo mengine kufanya kazi ya Mungu, lakini Mungu haondoki hapa, anaenda na mimi na anaendelea kubaki hapa kufanya kazi yake. Kwa hiyo nawaomba msimupeleke tena kwa mganga wa kienyeji, tayari Mungu amekwisha kumponya. Ndiyo mama, ndiyo nimeondoka. Jumatatu, Jumanne, mtu wa Mungu, mama akawa amesema ule mshamba ameisha kuondoka. Mama alichukua mtoto wake tena peleka kwa mganga wa kienyeji. Baba ameenda shambani, ndugu zake wameenda makazini. Mama akamwambia kijana, twende kwa mganga wa kienyeji, mtu wa Mungu ameondoka, kairizi katakulinda. Kasema mama, mama, mimi siendi. Akasema unaenda, mimi ni mama yako. Mtumishi wa Mungu alisema tusirudi tena kule kwa mganga. Mama, mama, mimi sitaki. Akasema kama unajua mimi ni mama yako niliyekuzaa, tuongozane twende kwa mganga wa kienyeji. Ikabidi mtoto asikie sasa mama yake. Kijana wa umri wa miaka 22, mama mbele, mtoto nyuma, wameongozana kwenda kufika kwa mganga wa kienyeji. Alipowaona tu jinsi huyu mama alivyoshuhudia, ule mganga wa kienyeji akachukia, kasema namleta mtoto wako wapi? Na ulimtoa hapo, kasema nampeleka kule kwenye maombi. Kwa nini unamleta hapa? Mambo yangu mengi yameharibika na lile jina la Yesu. Kwa hiyo naomba mrudi tena kule. Oh, hapana, naomba mweke tu kairizi kiunoni au basi hata shingoni, au anavaa kama vile cheni. Akamwambia, we mama we, mimi sitaki, mrudi naye kule kanisani. Akasema na mimi sitaki, muweke kairizi. Kama mganga wa kienyeji alienda leta irizi ya namna gani, watu wa Mungu, mimi na wewe hatukuwepo, ila mama yake ndiye alikuwepo. Akamvika irizi, nasikia akampa na nyingine dawa ya kunywa, akanywa huyu mtoto. Nasikia alikuwa ni mida ya saa 3 ya asubuhi ya ile Jumanne. Nasikia mtoto alipokunywa tu na kumvika ile irizi, hali ya mtoto tena ikawa mbaya. Ndugu zake walioenda kazini wanajua mtoto wao yuko nyumbani. Baba aliyeenda shambani anajua kijana yuko wapi, kijana yuko nyumbani. Kumbe mama ameshamtorokesha wapi? Kwa mganga wa kienyeji. Hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya, mwili imelegea, hali imekuwa mbaya, anaanza pumua kubadilika, mabadiliko mabaya sana. Nasikia ilipotimia saa 10 ya jioni, kijana akakata roho, akafariki. Walioenda makazini wanafika nyumbani, mama iko wapi? Kaka iko wapi? Nasikia jirani mmoja ambaye yule mama aliaga, walipona wanauliza uliza sana, ile mida ya saa moja moja ya usiku, wakasema mama yako alisema namrudisha kwa yule mganga wake wa kienyeji ili wamwekee irizi ya kumulinda. Mtumishi wa Mungu alisema tusirudi tena kwa mganga Kienyeji. Mbona kaka yetu ni mzima, kwa nini tena mama amemrudisha kule? Hey. Ilipotimia saa 2 ya usiku, mtu hayarudi. Hapa hawana taarifa kama huyu mtu ameshafariki. Ikabidi kwa kuwa baadhi ya wengine walikuwa nafahamu kule alikokuwa anampeleka. Kwenda kufika, kijana ameshakauka, ameshakufa. Mama iko pale analia. Mganga wa kienyeji huyo haiko tena, ameshakimbia zake. Ndugu zake walichukia, baba wa mtoto alichukia. Nasikia pange lirudilia hapa mama shingoni hapa. Saa 5 ya usiku baba wa kijana kanipigia simu. Nilipopokea simu mimi nikajua ni mama, sababu alinipigia kwa ile simu ya mama. Nikasema halo mama, halo. Akasema sio mama, ni mimi mume wake. Sauti ilikuwa ya unyonge. Nikasema kwani kuna nini? Akasema mama, kijana wetu fulani ameshatuacha. Nasema mwache kunitania. Yawezekana mlimrudisha tena kwa mganga wa kienyeji. Akasema mama, tulipokuwa tumeondoka wote, mama alimshawishi kijana kampeleka kwa mganga wa kienyeji na amefia huko kwa mganga wa kienyeji. Hatujui wapi mganga wa kienyeji amekimbilia, ila tumekuta maiti pale pamoja na mama wa kijana. Nikasema mumupe mama simu, wakamupa mama simu. Nikasema we mama, we mama, wewe ambao umesababisha huyu mtoto anapoteza maisha yake, hakika Mungu akuangalie, Mungu akuangalie. Yaani wale tuliokuwa nao kwenye basi wakasema mtoto wako amefariki. Nasema ni sawa sawa na mtoto wangu, sababu huyu mtoto alikuwa kichaa muda wa mwaka mzima na miezi 2. Baada ya kuombewa kwa jina la Yesu Kristo, Yesu amemponya. Mama tena namrudisha kwa mganga wa kienyeji, na nilimwambia asimrudishe huko, mtoto ni mzima. Kilichoniliza nakumbuka kwenye ile mkutano ile Jumapili, alikuwa ananisomea Biblia kabla hajaondoka ile jioni, tukawa tumeagana, kasema haya mwanangu, Mungu akulinde. Sasa napokea habari Jumanne saa 5 ya usiku mtoto amefariki. Iliniuma watu wa Mungu, iliniuma. Mazoea ni mabaya, mazoea ni mabaya. Jana nikaambia watu wa Mungu, kama mke wa Lutu aligeuka nguzo ya chumvi ni kwa sababu ya kutokutii. Mwanzo sura 19 mstari wa kwanza hadi wa 26, wanaambiwa na malaika wa mmoja wa Mungu kwamba mnapoondoka msitazame nyuma, muiponye nafsi yenu. Baadhi ya watu wanaambiwa muache usharati, muache uzinzi, ukimwi upo. Baadhi ya watu hawakuelewi. Baadaye anapoenda cheki afya yake anaambiwa na nini? Ana ukimwi. Sababu ya nini? Ya kutokutii. Baadhi ya wengine wanaambiwa muache kunywa pombe, jamani, pombe na haribu mapafu. Baada ya muda mfupi utapigiwa simu fulani, mapafu imefanya nini? Imeharibika. Tatizo ni nini? Alikunywa pombe. Wengine wanaambiwa muache kumwibia Bwana fungo la 10, adhabu ipo, ipo jamani. Watu hawaelewi. Mimi huyu ushuhuda mbele yenu, mwizi mkubwa niliyekuwaka wa fungo la 10 mimi, na ahidi kwa kazi ya Mungu hamna kutimiza. Musema uongo, kanisa la Bwana nililitapanya kwa maneno ya kusema uongo. Mimi huyu nilikuwa mtu nisiyesamehe, nilikuwa mtu wa kiburi, mambo yangu niliyaweka mbele, mambo ya Mungu nyuma. Leo nimekuwa ushuhuda tayari. Ushuhuda huu na ujumbe ambao tutaendelea pokea kwenye semina hii imefikia zaidi ya nchi 10 za Afrika ya Kati na Mashariki za Maziwa Makuu. Mtoto wa Mungu, tii sauti ya Mungu, tii sauti ya Mungu, pigo iondoke kwako. Jana nilieleza kwa mapana, nikaeleza na habari ya Adamu bustanini, anaambiwa usile ili tunda, siku utalikula hakika utakufa. Alipokula tunda hakuishi tena ndani ya bustani, alifukuzwa ndani ya nini? Ndani ya bustani, na kuambiwa kuanzia sasa utaanza kula kwa jasho. Mwanamke, kwa kuwa na wewe haukutii, Ukatii nyoka kuliko kumtii Mungu, na wewe utazaa kwa uchungu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Na kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17, adhabu ya kutokutii, adhabu ya kutokutii. Ukisoma kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 kuendelea hadi mstari wa 24, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Mwanamke asiyetii mume wake na kumheshimu, ndoa haitadumu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 3, enyi wana watiini wazazi wenu, sababu ni agizo limeagizwa na nani? Na Bwana, na ili siku zako zipate kuwa nyingi. Mtoto amtii mzazi. Mtoto asiyetii mzazi, usifikiri shuleni atafaulu, sababu imeshakuwa mazoea kwake. Baadhi ya wanawake wasiotii waume zao nyumbani na kanisani, utahubiri mpaka utachoka, sababu ni mazoea ya kuanzia wapi? Nyumbani. Ndio maana Esperance sikuwa na watii wazazi nyumbani na kanisani, ilikuwa ni mazoea. Fikiria babako wa kiroho, unaongea naye anapokuambia inuka uombe maombi ya kushukuru Mungu, na mwangalia kwa sala, unamwambia yani hii kanisa lote hili la zaidi ya watu 500, Esperance tu ndio maana anaweza kaomba maombi ya shukurani, mupe mwingine, mimi sina muda. Lakini leo mdomo kupasuka, ulimi kupasuka, vipande vya mikono, kipande cha mguu, sina sababu tena yoyote mbele ya Mungu ya kusema eti sitaweza. Haangalii mimi vipande, Mungu anaangalia uaminifu wangu ukoje mbele yake. Adhabu ya kutokutii. Kabla tuyaendelea, nataka nilete nyingine shuhuda ya pili. Shuhuda hii ambayo huyu mama kutokutii alisababisha mtoto wake akapoteza maisha yake. Mtu mwingine wa pili, wakati nimeenda nchi fulani, kwenye ile nchi fulani, maeneo fulani, wakati nahubiri habari njema ya Yesu, nasema jamani, ni wakati sasa ya watu kumpa Yesu maisha yao. Watu wakasogea, wakasogea. Palikuwa na baba mmoja alikuwa anavaa suti kweli kweli, utafikiri ni mbunge. Wakati niko naita watu waje wampe Yesu maisha yao, yeye ameweka mguu juu ya ingine, iko ananiangalia kwa dharau. Yaani nilikuwa kama vile nilikuwa nafanya mambo ya usanii, yeye jinsi alivyokuwa ananitazama. Na mshukuru Mungu, kwenye ile siku moja kuliokoka watu 60, kwa kweli kwa ni maeneo ya sokoni. Basi baada ya wale watu tukawaalika, tukasema njoo pale kanisani. Mtu wa Mungu, ile jioni tena nikahubiri tena, tumemaliza, nimerudi. Kila mtu aliporudi nyumbani kwake, kumbe usiku tabia ya huyo aliyekuwa ananitazama kama vile niko nafanya mambo ya usanii, kumbe alikuwa ni msumbufu kwenye yale maeneo fulani. Kazi yake alikuwa na watu wake. Inapofika usiku, kazi yake ni kuvunja milango ya maduka, milango ya duka, au akajua maeneo fulani pana ng'ombe, yeye anaenda anavunja ile mlango, anaiba ng'ombe. Maeneo pana wanavuka kuku, yeye anaiba. Ndio alikuwa maisha yake. Watu walikuwa wanalia kwa muda mrefu, mwizi hawayamjua ni nani anayewaibiaka. Sasa siku ile ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambayo nimetumika ile sokoni na kwenda tena pale kanisani kwenye mkutano. Kama kawaida yake, ile usiku nasikia tena kaondoka na watu wake anaoondoka nao, akaenda kavunja mlango tena ya duka. Na huyu mtu nasikia ile ilikuwa ni mara ya 5 wanavunja duka lake. Kumbe alipoenda vunja, siku zake 40 zikawa zimetimia, wakamshika. Walipomshika, nasikia jinsi alivyojieleza mwenyewe, akasema jamani, nimeiba ng'ombe siku nyingi, nimeiba kuku za watu siku nyingi, nimeiba vitu vya watu siku nyingi, leo ni mwisho wangu. Mhubiri aliita watu Kwa wale ambao hawajaokoka waje wampe Yesu maisha yao. Mimi nilimuona kama vile kitu fulani ambacho hakifai. Sasa nimeona siku ya leo imekuwa siku yangu ya mwisho. Naomba mniweke kwenye tairi, mumwange mafuta ya taa, mnichome mimi. Watu wakasema hapana, akasema jamani, mufanye haraka sana, mufanye haraka sana. Yaani mwenyewe anajiombea. Alipoona wamegoma kabisa kuleta ile tairi, kumbe alikuwa na mafuta mwenyewe na alikuwa na kibiriti kia kusema akimaliza kuiba pale achome ile duka moto. Akajimwangia mafuta mwenyewe, akapiga na njiti, akawaka mwenyewe, akapoteza maisha yake. Saa 11 ya asubuhi pale tulipofikia, tulikokuwa nafanya kazi ya Mungu, wanampigia mchungaji, mchungaji, hey, huku kumetendeka jambo. Jambo gani limetendeka? Wakamueleza, wakamuuliza, hey, na mimi alifika hapa kaniiba kuku 80, mwingine aliniiba mbuzi 6, mwingine sijui mbuzi 5, mwingine sijui ng'ombe. Kila mtu anaeleza. Yaani kwenda kufika pale barabarani ameshaisha kabisa. Moshi tu ndio watu wako wanaona, moshi tu. Sababu ya nini? Ya kutokutii. Naambiaka watu wa Mungu, unapoambiwa mpe Yesu maisha yako, hapana kung'ang'ania dhambini. Sababu iko siku utatafuta neno hautalipata. Iko siku utamtafuta mchungaji akuombee au akuhubirie neno, utakuta Yesu amesha kumchukua, ameshachukua kanisa lake. Kwa hiyo kama bado muda upo na unapoambiwa usikie na utii, na utakuwa umeponya maisha yako. Tusome neno la Mungu. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 20, Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 13. Lafu nikitafakari habari ya Musa. Musa na tafakari miaka 40 wako pamoja na wana wa Israeli, wako safarini, safarini, yale mateso yote walioipata na usumbufu wote ambao wana wa Israeli walivyokuwa na msumbua Musa, alivumilia. Ndio jana tukaimba wimbo iliyokuwa nasema heri mwisho kuliko mwanzo. Mungu hahesabu mwanzo wetu, lakini Mungu anahesabu mwisho wetu. Kwa Kifaransa tunasema dernière minute. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwa dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho. Wako njiani, wamefika sehemu kabisa ambapo hapana chochote, yani si, niafahamu kusema mahali ambapo pako sijui nisemeje, yani ambapo ni desert, tunasema desert, jangwa, jangwa kabisa, hapana lijani libichi. Kuna kipindi nilienda tumika huku nani Kenya, maeneo panapoitwa Kakume. Pale Kakume ni karibu na mpaka ya nchi ya Sudani. Hawezi ona kalijani kabichi, mtu wa Mungu. Lakini ukiona ng'ombe, ukiona mbuzi wanene wanene, unajiuliza wananenepa majani iko wapi? Jangwa, nikasema yawezekana ino ni mojawapo jangwa jamani ambayo tumesoma kwenye Biblia. Sasa wana wa Israeli nao wamefika ile sehemu ya jangwa, mtu wa Mungu, hapana maji, hapana chochote. Wamesikia kiu wao na ufugo wao, wanamwambia Musa, tupe maji ya kunywa. Hey, watatoa wapi maji ya kuwapa wana wa Israeli? Ikabidi Musa na Haruni waondoke waingie hemani pa Bwana. Walipoingia hemani, wanamuomba Mungu wafanye nini? Mungu akamwambia Musa, una fimbo mikononi, hiyo hiyo fimbo uende uipige wapi?
Kwenye mwamba, na mimi Bwana nitatokeza pale maji. Wametoka kwenye hema, walipotoka wakakutana wana wa Israeli pale. Sasa kile ambacho Musa alikosea, jambo la kwanza ambalo alikosea, akawaambia hivi, eti enyi waasi, tuwatokezee maji mwambani. Unaona jambo la kwanza, kama hivi Mungu alitenda muujiza akaponya ule kichaa kwenye mkoa wa Geita ndani ya nchi hii, nijipige kifua kwamba ni mimi nilimponya? Hapana, mponyaji ni Yesu mwenyewe. Kama hivi nilizaa bila operation, nitasema kuna ujanja wote ambao nilifanya? Hapana, ni Mungu mwenyewe alinipa wale watoto 5, nimewazaa bila operation. Kama hivi hapa mwaka jana mtu alisema, mama, nimekaa muda mrefu mama, sina mtoto, hebu mama niombe na mimi nizae tena. Nikamwambia unapenda wa mapacha au mtoto mmoja, ili tumwambie Mungu, sababu neno lake limesema tuombe na atatupatia. Akasema mama, naomba wa mapacha. Nikamuombea. Mungu ametenda miujiza. Mungu amempa wa mapacha watatu, wote wa kike, wako hapa Dar es Salaam hapa. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Siwezi sema ni mimi niliumbia yule mama wale wa mapacha watatu tumboni. Hapana, mimi ni binadamu kama yeye. Anayetupatia ni Mungu, anayeponya ni Mungu, anayefungua ni Mungu. Sasa Musa anasema eti enyi waasi, tuwatokezee maji wapi? Mwambani. Mungu hakufurahia jambo lile. Jambo la pili alilokosea, akazidisha kupiga fimbo jinsi Mungu alivyofanya nini? Jinsi Mungu alivyomwambia. Mungu akachukia. Kamwambia Musa, Musa, kwa kuwa umeniaibisha mbele ya wana wa Israeli, hamkuniamini ile nililoweza kuambia. Kwa hiyo wewe na Haruni hamtawafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi niliyoweza kusema watafika. Wewe na Haruni hamtawafikisha. Adhabu ya kutoku nini? Ya kutokutii. Maskini wa watu Musa alikosea nini? Hebu tafakari mimi na wewe. Tumesengenya watumishi wa Mungu mara ngapi? Lakini Mungu anatuangalia tu. Tumekosa dhambi mara ngapi toka asubuhi mpaka mida hii? Mungu anatuangalia tu. Ndio maana naambia kwa watu wa Mungu, bado tunaishi ni kwa neema tu. Haingelikuwa neema ya Yesu kuacha mbingu, kukubali kuja kutufia wanadamu, nadhani hakungekuwa tena binadamu ambaye bado anaishi duniani. Fikiria yote ambayo Musa alitumika kwa dakika ya mwisho, dernière minute, yote kageuka nini? Bure. Esperance na maringo yote yote, naanza panga nikitoka mashineni, kesho tena ndaenda tena kununua miogo, nipeleke tena mashineni, nisage tena, nipate hela nyingi. Ya. Maneno mengi kibao. Saa 6 kamili ya mchana, maneno yangu yote, ratiba zangu zote zikaishia hapo. Sababu ya nini? Ya kutokutii. Tumetoka kusikia neno la Bwana. Ambeni Zakaria, neno la Bwana limesema yeye na mke wake walikuwa wenye haki mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Walikuwa wenye haki mbele ya Mungu. Lakini wakati imefika zamu yake ya kuomba ile jioni kufukiza uvumba, malaika wa Mungu akamtokea. Neno la Bwana linasema akapatwa na kizunguzungu, akadondoka chini. Mkudondoka chini, na hofu ilikuwa nayo pia. Malaika wa Mungu akamwambia Zakaria, usiogope, dua yako na maombi yako imesikika mbele ya Mungu. Mke wako Elizabeti atachukua mimba, naye atamzaa mtoto wa kiume, na ule mtoto ataitwa Yohana. Naye ni mtoto ataitwa Yohana. Hakuwa mtoto wa kawaida, hakuwa mtoto wa kawaida. Hey! Zakaria aliposikia akasema, hey, nitaamini namna gani mimi na mke wangu Kuwa haukuamini haya ambayo nimekwambia, kuanzia sasa utakuwa bubu mpaka siku jambo litakapotokea. Mwenye haki wa Mungu akageuka bubu. Ukienda hadi kwenye mstari wa 60 utaona jinsi sasa baada ya Elizabeth kujifungua, wanauliza jina ya mtoto ataitwa nani? Hey, Elizabeth anasema mtoto ataitwa Yohana. Wanasema we, hii jina haijawahi sikika kwenye ukoo wetu. Hey, wanaenda muuliza baba, baba ni bubu, hataweza kusema. Ikabidi avunje kibao, akaandika mtoto anaitwa Yohana. Neno la Mungu linasema hapo hapo mdomo wake ukafunguka, ulimi ukafunguka, na akaanza kuongea. Wenye haki wa nani hao? Wa Mungu. Neno la Bwana limesema kwenye Mathayo sura ya 21 mstari wa 12 kuendelea hadi mstari ule wa 14, Bwana alipoingia hekaluni akakuta hekalu lake wabadilisha fedha wako ndani ya ile hekalu na wauza biashara. Akachukia na kusema, mwe, imeandikwa, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mumeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Watu wa Mungu, tutajieleza nini kwa Mungu? Wanaohubiri neno la uongo, wanaodanganya watu, wanahubiri wanazini, wanahubiri wanavaa mairizi, wanahubiri wanamwibia Bwana. Mbingu gani tutaingia? Tumekuwa wenye kujaza kama kanisa tu, lakini unakuta mbingu hatuendi. Ili tuingie mbinguni tuwe wenye haki wa Bwana bila mazoea. Mungu anahesabu mwisho wetu, lakini haangalii mwanzo. Baadhi ya wengi walianza vizuri na Bwana, mwisho wao wamemaliza vibaya. Sababu gani? Walipenda vitu vizuri vizuri vya duniani. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi mstari wa 3 utasikia habari ya dunia ya wakati wa Nuhu. Wanaume waliwaona wale wa binti wa Mungu au watoto wa Mungu kuwa wazuri. Aliyependa oa wake watano alioa, wake sita alioa. Watu walikuwa busy pirika pirika kwenye mambo yao. Nuhu kwa kijenga safina anaambia watu mvua zitanyesha siku 40. Walimwona Nuhu kama vile kichaa. Safina ilipojengwa imejaa, Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako ndani ya safina. Katika kizazi hiki cha leo nimekuona wewe u mwenye haki wangu. Yesu tusaidie, Mungu atusaidie. Je, na wewe ni mwenye haki wa Mungu kama Nuhu mtoto wa Mungu? Heri mwisho kuliko mwanzo, heri mwisho kuliko mwanzo. Wenye haki wa Bwana hawakujipangia, aliwapangia yeye Mungu wa mbinguni, aliwapangia, aliwapangia. Mvua zilipoanza nyesha, wamalaya, wavunja milango, wakunywa pombe, wavuta bangi, hawakupata tena muda ya kwenda kufanya mambo yao. Yawezekana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yawezekana mvua zimezidi, Mungu ameshafunga mlango, wanaanza kuyapiga hodi. Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Nuhu anawajibu akiwa ndani ya safina, yeye na jamaa lake lote na wanyama wa saba wa saba waliokuwa safi na wanyama wawili wawili ambao hawakuwa safi. Nuhu ametulia. Nuhu akawajibu, mimi sikufunga mlango, aliyefunga mlango ni Mungu mwenyewe. Ndio neno la Bwana limesema, Moto. Watoto wa Mungu, tunaofanya kazi ya Mungu kwa mazoea, tutaenda wapi siku zinazokuja? Wabibi wa mama yetu hawakuwahi kusikia habari ya korona, hawakuwahi kusikia habari ya magonjwa ya Ebola, hawakuwahi kusikia habari ya magonjwa ya ukimwi na mengineyo. Siku za mwisho zimekaribia, yaliyosemeka kwenye Biblia yametimia. Hekalu la Bwana ni hekalu takatifu ambako viwete wanafunguliwa. Hekalu la Bwana ni hekalu takatifu, viziwi wanafunguliwa, vipofu wanaona, bubu wanaongea, wenye probleme mbalimbali wanapokea uponyaji kwenye hekalu la Bwana. Lakini Bwana anasema tumeligeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Bila aibu, baadhi ya wengine wanatoka kwenye mauzinzi yao na wanaingia kanisani. Ukiimba nyimbo ya sifa wanaimba, nyimbo ya maabudu wanaabudu, ukiomba kinena kwa lugha na ananena kwa lugha. Jicho la Bwana linakutazama. Mtu wa Mungu, tutaenda wapi? Yesu anakuja, iko mlangoni. Tumebaki na siku chache. Tuwe makini watoto wa Mungu. Oh Yesu wangu, oh Yesu tusaidie. Kama aliyafanya hivi kwa Musa, ukayafanya kwa Zakaria, ukafanya kwa mke wa Lutu, kwetu itakuwa namna gani Baba? Tusaidie Mungu wa mbinguni. Ndipo kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, neno la Bwana linasema hivi: sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapona namna gani watoto wa Mungu? Tuache dhambi tumgeukie Yesu. Tuache hasira tumgeukie Yesu. Tuache kuwasengenya watumishi wa Mungu tumgeukie Bwana. Wokovu mkuu namna huu, tusipomjali Yesu. Wengine wamejali mambo ya dunia kama ya wakati wa Nuhu, kama ya wakati wa Sodoma na Gomora. Ukiambia watu habari ya Yesu, watu hawakuelewi. Nadhani mchungaji wetu angepeleka tangazo redioni na kusema Mkongo amekuja na fuso 10 za maji anauzia watu. Ukichelewa tu wewe hautapata ya kwako. Baba, haungepata nafasi ya kuweka watu, haungepata nafasi ya kuweka watu. Lakini sababu ni jina la Yesu linalohubiriwa hapa, watu wamebezi, wako bize na mambo yao, na Yesu anakuja. Nani atamzuia Yesu? Nani atamzuia Yesu? Mbona sikumzuia wakati ya bomu? Ningesema bomu hapana, niache kwanza nifanye biashara. Sikuzuia, nimebaki jinsi mnaniona. Nani atamzuia Yesu? Nani atazuia panga la Yesu? Tusipojali wokovu mkuu namna hii, tusipoujali wapendwa, tusipomjali Yesu, dunia inaelekea mwisho wake. Fanyeni kazi ya Bwana, jitenge na dhambi, jitenge na takataka zote za dunia. Muda wako mwingi nenda mbele ya Bwana, asubuhi, mchana, jioni, usiku, mwambie Baba, mimi huyu mwanao, niangalie Baba. Tusipoujali wokovu, wokovu mkuu namna hii, sisi je, tusipojali, watu wakisikia habari ya watu kwenda kuchukua hela za mikopo, watu wanajaa wengi saa 12 asubuhi hadi saa 2 ya usiku, wanachunga fala ni wapewe hela. Lakini kwa Yesu tunaangalia saa. Huyu mhubiri ameshatukulia muda. Mimi mwenzenu nilitaka nenda niuze biashara. Huyu mhubiri mbona hamalizi mbio? Mbona hamalizi? Watu, ndugu zangu, waliotumika kuliko wewe na kuliko mimi wako wapi? Wametuacha, wametuacha. Wako wapi? Wako wapi? Kama bado tupo hai ni neema. Tusipomjali Yesu tutamjali nani? Pesa zinapita, kila kitu.
Ndipo neno la Bwana limesema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, neno la Bwana linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuniomba, nitawasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, neno ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, unaomba na mimi ninaomba, unahubiri na mimi ninahubiri. Je, kweli tunaenda wote mbinguni watumwa wa Mungu? Nauliza kanisa, tunaenda wote? Tunaenda wote? Tumeuliza swali, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiniomba na kujinyenyekesha, nitaponya nchi yao. Pale kumetamkwa mambo mengi, nitawasamehe dhambi zao. Mwana mpotevu alitambua kosa lake, alitambua na kusema Baba nisamehe, nisamehe Baba. Yona alitambua kosa lake akasema Baba nisamehe. Nafikiriaka ingekuwa Musa alipata hii neema ambayo tunaipata mimi na wewe leo, yawezekana ingeongozana nao mpaka Kanani. Mke wa Lutu angepata hii neema ambayo tumepata mimi na wewe ya kuambiwa tumrudie Mungu, yawezekana angegeuka nguzo ya chumvi. Yawezekana Adamu angeipata hii neema ya kuambiwa Mungu amenituma, badilika, badilika. Nadhani hawa watu wangebadilika na hawangepoteza maisha yao. Sasa mimi na wewe tunaenda mbele ya Bwana jioni ya leo. Watu tuliokuwa nao jana tulitubu mbele ya Bwana, tukaitoa sadaka yetu, na jioni ya leo mtu wa Mungu, sababu jana na leo ni utangulizi. Kama samaki litapika Yona, ni kwa sababu ya sadaka aliyotoa. Alingoa nadhiri yake ya uongo. Mara ngapi umedanganya? Mara ngapi umemwibia Mungu fungo la 10? Mara ngapi zamu yako ya kutumika hapa umempa mtu mwingine sababu ya kuwa ubise? Kwa hiyo tunaenda mbele ya Bwana. Kanisa tusimame. Tunaenda mbele ya Bwana. Tunaenda mbele ya Bwana. Mbele ya Bwana. Na wale tuliotoa sadaka jana, nazungumzia kwa wale ambao hatukuwa nao. Na nikaambia watu wa Mungu kwenye ujumbe 15 jana tulipokea ujumbe wa kwanza, tulibakiza ujumbe 14. Kesho sasa ndio tutasikia nilifufuka namna gani, ulinione hivi leo gizi nilivyo. Nilianzaanzaje kusonga, nilianzaanzaje kujiogesha. Nadhani kesho naweza nikaleta na mikono ya bandia, mtaiona niliyopewa, mtaiona kesho. Lakini jambo la ajabu ambalo Mungu amefanya kwangu, nimepewa mikono ya bandia lakini haina kazi kwangu, siitumii tena. Hivi hivi nilivyo nafua nguo, hivi hivi nilivyo naoga mwenyewe, nanyosha nguo, nasonga ugali, mambo mengi. Mikono nimeshaiweka pembeni ili ya bandia. Tukomboe muda. Nikusema kama ni ushuhuda kabisa, kesho tuendelee kualika watu. Tuendelee kufanya nini? Kualika watu. Na mimi nadhani nitapima pigia baadhi ya watu kesho, na mimi lazima wawepo hapa.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka
Yote. Hebu ndugu, sikiza nikueleze makuu ambayo Mungu ameweza kunitendea katika maisha yangu.
Well, unfortunately, every group has their problems. These are ours.
Tunaishi